Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na asante sana kwa kuweza kubonyeza video hii hapa. Wewe ni mtu mwenye bahati sana, lakini pia ili uendelee kuwa mtu mwenye bahati, tafadhali naomba ubonyeze alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa, kwa sababu hiyo inakupa nafasi wewe ya kujiunga na Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na karibu sana tujiunge pamoja kwenye info tunazozitoa hapa Bongo Fasta. Wote tunakumbuka kwamba tarehe 2 Oktoba Tanasha Donna aliweza kujifungua mtoto wake wa kiume ambaye amezaa na Diamond Platnumz, lakini pia kitu cha muhimu zaidi ni siku hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliweza kuzua mjadala mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza imekuwaje kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kupata mtoto wake wa kiume na Tanasha Donna siku ile ile aliyozaliwa. Maana yake baba pamoja na mtoto wana share birthday, kitu ambacho ni mara chache sana kuweza kutokea. Kwa hiyo kutokana na Diamond alivyo, watu wakaanza kuhisi hiyo ni kiki, inawezekana mtoto huyo alizaliwa kabla ya hiyo siku, na wakaamua tu waweze kumtangaza siku ya tarehe 2 ili aweze kushare birthday pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia kukawa na rumors zingine ambazo zilidai kwamba Tanasha Donna aliamua kujifungua kwa operation ili kuharakisha siku za mtoto huyo kuzaliwa, kitu ambacho watu wengi walikipinga sana. Kwa hiyo kukabakia na rumors moja kwamba Diamond inawezekana alifake tarehe ya kuzaliwa na akidai kwamba alivusha tarehe ifike tarehe 2 na kumtangaza mtoto huyo ili waweze kushare birthday ya pamoja. Lakini pia kwa wale ambao walidhani kwamba Tanasha Donna alijifungua kwa njia ya operation ili kuharakisha na kusababisha mtoto huyo azaliwe tarehe sawa na baba yake, basi Tanasha Donna ameamua kuweka picha ya tumbo lake kupitia mtandao wa Instagram sehemu ya story ili kuweza kuprove wrong au kuwathibitishia kwamba watu amezaa kwa njia ya kawaida, kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi waamini kwamba Tanasha Donna hakufanyiwa operation ya aina yoyote. Na kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni ujasiri wa Tanasha Donna kuweza kupost tumbo lake ikiwa ni wiki moja tu tangu mtoto wake huyo amezaliwa. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujafahamu jina la mtoto huyo. Je, ataitwa nani? Je, unaweza ukatoa maoni yako hapo kwenye comment, niambie, je, unahisi atakuwa na jina gani? Na je, unahisi kwamba ni sawa kwa mama mzazi kuweza kushare picha ya tumbo lake wiki moja baada ya kujifungua? Lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine kutoka hapa Bongo Fasta.